Moja kwa moja kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta viungani mwa jiji la Nairobi. Hii ni Mizizi ya Habari. Miongoni mwa habari tulizokuandalia: Janga la korona lapunguza shangwe, vifijo, kayaya na shamra shamra za Pasaka nchini. Ziba ufa usijenge ukuta, kaunti ya Bomet yafidia uhaba wa oxygen ili kukabili jinamizi la korona. Mwenda tezi na Omo marejeo ni ngamani, mwanamke arejea nyumbani baada ya kutoweka miaka 17. Uingereza yainua bendera nyekundu kudhibiti wasafiri kutoka Kenya kwa sababu ya sonona ya korona. Hujambo na karibu. Mimi ni Labaan Shabaan, naye mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Msimu wa Pasaka kwa mara ya pili sasa umejiri wakati ambapo nchi imekumbwa na janga la korona na hata baadhi ya kaunti kufungwa na safari za kuingia na kutoka kaunti hizi kusitishwa. Wakristo humu nchini wameadhimisha sherehe za Pasaka tofauti na kawaida kutokana na msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Kila msimu wa sherehe hujumuisha safari za kila kona ya nchi kusherehekea pamoja na hata kujumuika kanisani, haswa msimu huu wa Pasaka. Wengi walikuwa na matumaini kuwa mambo yatakuwa tofauti mwaka huu, ila watu wengi walipigwa na butwaa baada ya Rais Kenyatta kufunga baadhi ya kaunti siku chache kabla ya sherehe za Pasaka kuanza.
Wa kuweka ibada yetu katika online, tunahisi ya kwamba tumefinyika kabisa, lakini wale ambao wanatuwakilisha pale juu ni kama wako na all the systems, wako na TV zao, wako na washirika ambao wanaweza weka pesa kwenye simu na wakaweze kuona hizo ibada zikiendelea makanisani.
Haya yanajiri huku kamishna wa eneo la Nairobi James Kianda akisema kuwa maafisa wa polisi, maafisa wa upelelezi na wenzao wa magereza watafanya kazi pamoja kuhakikisha kuwa hakuna mtu atakayetumia njia za mkato kuingia jijini la Nairobi au kutoka.
Niseme ya kwamba tumeweka mikakati kambambe ya kuhakikisha maofisa wetu wanaangalia. Mimi mwenyewe nikiwa naongoza maofisa wa utawala, yeye akiwa anaongoza maofisa wa polisi, na hata tuko na wenzetu kutoka kitengo cha CID na wale wengine ambao wanatoka upande wa magereza. Tumeshikana kwa pamoja na tunafanya kazi kwa pamoja kuhakikisha tuko katika kila sehemu ili hizi sheria ambazo tumeweka ziweze kutiliwa maanani.
Wote wanaotafuta njia mbadala za kuhudhuria mazishi, harusi na sherehe zinginezo watalazimika kutafuta msaada katika ofisi za kamishna wa kaunti ya Nairobi, na wale walioko kwenye kitengo cha kutoa huduma muhimu, masuala yao yatatatuliwa na ofisi ya Wizara ya Masuala ya Ndani. Wakazi wa Nairobi wanaotaka kuzuru maeneo ya Uhuru Park na makazi ya kuhifadhi wanyama wameruhusiwa kufanya hivyo, ila tu watalazimika kufuata kanuni zote za kukabiliana na korona.
Much as is possible, we would avoid going to the parks. We would avoid crowding in Uhuru Park. We would avoid crowding in animal orphanage. But we would expect that our people would still want to celebrate. So what we want to advise is that as much as is possible, we observe all the COVID protocols that appertain to those parks.
Hata hivyo, Kianda ametoa onyo kwa wakazi wa maeneo ya Mukuru kwa Njenga, Kangemi na Korogocho kusitisha kongamano zote zinazoleta watu wengi pamoja, kwani wengi wao hawazingatii njia za kupigana na janga hili.
Swala la kutii sheria na kupigana na korona ni juhudi za kila Mkenya kwa jumla. Ijapokuwa wengi wanaonekana kuzikiuka, janga hili litadhibitiwa tu iwapo kila mmoja atawajibika. Lilian Mukiri, Runinga ya KU.
Familia ya Milka Muthoni ambaye alitoweka kwa miaka 17 wana sababu ya kusherehekea Pasaka kwa furaha baada yake kurudi nyumbani. Milka Muthoni aliondoka nyumbani kwao Murang'a mnamo mwaka wa 2004 akiwa na umri wa miaka 18 kutafuta maisha bora jijini Nairobi baada ya kumaliza masomo yake ya darasa la 8.
Familia moja eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, wana sababu ya kusherehekea Pasaka kwa furaha baada ya mwanao aliyepotea mnamo mwaka wa 2004 kurejea. Ilikuwa kama ndoto kwa baadhi yao, kwani wengi wao hawakuamini. Milka Muthoni aliondoka nyumbani kwao kwenda jijini Nairobi akiwa na umri wa miaka 18 kutafuta maisha bora baada ya kumaliza masomo yake ya darasa la 8. Milka alifanya kazi za mikono jijini kabla ya kupatana na mpenzi wake. Pindi tu wakafunga ndoa na kuhamia Narok. Mambo yalianza kuwa tofauti mnamo mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 baada ya ghasia za uchaguzi, na wakarudi Nairobi sababu ya mapigano ya kikabila. Baada ya vurugu za uchaguzi alihamia Nyeri kwani hakuweza kuendelea kuishi na mumewe kutokana na dhulma za kimapenzi.
Nilitoka hapa 2004 nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 18, kuwa msichana, lakini Mungu akanibariki, akanipea bwana, nikaolewa, nikaenda Narok, tukakosania huko na bwana, na vile tulikosana kaenda nikajikaisha upande wa Nyeri, na vile nilijikaisha nikakaa, nikaona tena maisha ni magumu, nikapata bwana mwingine na akanioa.
Maji yalipozidi unga kutokana na changamoto za maisha, Milka aliamua kurudi nyumbani. Milka alipata shilingi 3,000 siku ya Jumapili na kuamua kuwa lazima arudi nyumbani Jumatatu, ingawa hakukumbuka nyumbani vizuri.
Kuna wengine sio mimi tu peke yangu nimepotea, kuna wengi wamepotea. Na saa zingine mtu alienda akapatana na mabaya. Kuna wengine walienda sasa wakakosa pesa. Kuna wengine walienda wakakosa vibarua. Wazazi naweza kuwaeleza, msilaumu hao watoto. Waitishieni na maombi na msikufe roho, kwa sababu Mungu anatenda.
Wakati Milka alipokuwa ametoweka, baba yake na kaka yake waliaga dunia na hakupata nafasi ya kuwapa heshima zake za mwisho.
Kufika ndio nikasikia baba yangu aliaga, ndugu yangu aliaga, na hata wengine, anti yangu na kazini yangu. Hapo sasa nikaona, nikasikia roho yangu imefinyika, lakini kabia Mungu unipe nguvu.
Margaret Njeri, mamake Milka, pamoja na Mercy Wanjiku dada yake, hawakuweza kuficha furaha gaya ya kurudi kwake na kusema hawakuwa wamekata tamaa, kwani hakukuwa na ripoti za kifo zilizotolewa na kusimulia jinsi walivyojaribu kumtafuta hapo zamani.
Ngapigiwa simu gaambiwa Muthoni anakuja kwa nyumba. Kakimbia haraka alafu ngamuona, tukashangaa huyu ni Muthoni.
Hata sikuwa nikimjua. Chenye niliangalia meno. Juu sikumwacha akiwa na kitambaa.
Familia hii ikifunga ukurasa wa kupotea kwa mwanao kwa takriban miongo miwili. Mercy Thuo, Runinga ya KU.
Taarifa pia ya kufurahisha sana, au sio? Naona kama tabasamu zinakuwa upande mwingine wa studio na humu ndani mambo shega. Utamu wa sikukuu ya Pasaka umebisha na utaonjwa na kaunti za Kajiado, Narok na Nakuru ambazo zinaizunguka Bomet katika bonde la Ufa. Hii ni baada ya gavana wa Bomet Hillary Barchok kuahidi kuziba ufa uliopo wa kuadimika kwa gesi ya oxygen ambayo ni kiungo muhimu kutibu wagonjwa wa korona.
Hayawi hayawi shakuwa katika bonde la Ufa. Hii ni baada ya kaunti ya Bomet kuitika wito wa kaunti jirani kwa kuzisaidia kusambaza gesi ya oxygen ambayo imeadimika sawia na maziwa kwa kuku. Gavana wa kaunti ya Bomet, Hillary Barchok, alisema kuwa hospitali ya rufaa ya Longisa ina nguvu za kuzalisha lita 216,000 za gesi ya oxygen ambayo watatumia na kusambazia Kajiado, Narok na Nakuru wakati huu Pasaka inapopokelewa kwa utulivu chini ya maji.
We are lucky as a county that we have two facilities within Bomet that produces oxygen plants. So one, and the main one that produces the largest amount of oxygen, is the one that we have in our referral hospital. The other facility is, of course, within our private facility, the Tenwek Mission Hospital. 9,000 liters per hour. That is a very high volume, and it is serving our facility. All our beds in the Longisa Referral Hospital are connected to oxygen.
Hebu upiga taswira hii. Hivi majuzi, kulingana na utafiti wa vituo vya matibabu ya dharura kote nchini, zaidi ya 30% ya vituo havina oxygen ya kutosha. Karibu 90% ya walio na gesi hii hawajaiweka kwa mipira ya kusambazia wagonjwa katika idara ya wagonjwa mahututi kutoka kwa tanki kuu. Ilhali huduma ya kuwapa wagonjwa gesi ya oxygen inapendekezwa na Shirika la Afya Ulimwenguni almaarufu WHO. Ili kuhakikisha uzalishaji wa gesi ya oxygen unafuata mkondo bila vikwazo, Bernard B, mhandisi katika hospitali ya rufaa ya Longisa, anasema kuwa serikali ya kaunti ya Bomet imesheheni vijazi ya hewa viwili vya kupiga jeki shughuli hii.
It is also supplying many places. We have other far-flung facilities within the county that come for refilling purposes. So our isolation center here also gets the oxygen within the hospital here. And we have a backup, a manifold as consisting of several cylinders actually that are supplying the isolation unit.
Haya yanajiri wiki moja baada ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kufumbua kwamba Kenya iko kwa hatari ya kuishiwa na mitungi ya kuhifadhi gesi hii ya oxygen na kuwarai washikadau kutoka kwa sekta za kiserikali na za kibinafsi wanaotumia mitungi hii kwa shughuli zisizo za kutibu korona kuirejesha mara moja. Ojwang Mariam, Runinga ya KU, Nairobi.
Unaendelea kutazama KUTV Mizizi ya Habari ambayo inang'oa nanga kila siku ya wiki saa 12:30. Endapo una maoni, hisia, mapendekezo, maswali, hakikisha unasema nasi kwenye mitandao yote ya kijamii at KUTV Kenya. Nifikie mimi at Labaan Shabaan, weka hashtag Mizizi ya Habari. Mikakati ya serikali kukabili korona imezidi kushika kasi. Haya ni baada ya ufukizaji dawa kwa magari ya uchukuzi kaunti ya Machakos kuanza ili kutokomeza korona. Kamishna wa Machakos, ambayo ni kati ya kaunti 5 zilizofungwa, alizindua shughuli hiyo katika kituo cha mabasi cha Machakos.
Makabiliano na janga la korona yamekuwa donda sugu kwa serikali tangu penyezo ya virusi hivyo nchini. Hatari zaidi ya makali ya homa ya korona imeshuhudiwa katika wimbi la tatu lililonakili idadi ya juu ya maambukizi na vifo. Sekta ya uchukuzi ambayo mchango wake kwa usafiri ni tajika ililengwa katika shughuli ya kufukizwa dawa kuangamiza virusi hivyo hatari. Shughuli hii iliongozwa na kamishna wa Machakos Fred Ndunga katika kituo cha mabasi cha Machakos, kaunti ambayo ni moja kati ya zile zilizofungwa kwa kurekodi hali ya juu ya maambukizi.
Mahali ambapo watu hawahitajiki kukaa, andika hapo, do not sit here. Andika hapo. Na komanda, ule mtu atapatikana amekaa hapo mahali pameandikwa do not sit here, Ashikwe. Ashikwe. Kwa hivyo tutazingatia itifaki zote zinazohitajika katika kuzuia korona.
Ushirikiano huu kati ya kaunti na serikali za kitaifa unatarajiwa kutekelezwa katika kaunti, huku wawakilishi wa serikali wakiongeza juhudi kupunguza kesi za maambukizi ya korona.
Kila mtu ajukumike. Tumesikia wenzetu hapa Nairobi wanalia, wanasema remove the lockdown. Na mimi nauliza, tuache ufe ama tuweke lockdown? Mnijibu hilo swali. Tuache tufe sisi wote ama tuweke lockdown? Kwa hivyo tafadhali, na hii lockdown itakuwa ya muda mfupi kulingana na vile tunashirikiana.
Kamishna huyo aliwarai wakazi kushirikiana katika mapambano na korona, akiongoza kuwa masoko yote kaunti lazima yangezingatia mikakati ya kutenga maeneo ya kunawa ili kuepuka kufungwa.
Kuanzia lini? Jumamosi. Ukipatikana barabarani na hujafanya fumigation, huja meet conditions zote za kuzuia corona, tafadhali utashikwa. Gari lako litazuiliwa na utakuwa kwa hii biashara.
Magari ya uchukuzi Machakos yatahitaji kufukizwa dawa na kuwa na vyeti vya kuthibitisha hivyo kutoka kwa serikali ya kaunti. Zoezi hili bado halijaanza katika kaunti zingine nchini, sheria inayotekelezwa kwa sasa ikiwa ya magari ya uchukuzi kubeba asilimia 60 tu ya abiria. Emmanuel Kutosi, Runinga KU.
Uingereza imejumlisha Kenya kati ya mataifa marufuku kusafiri kwao kwa ajili ya janga la korona. Kenya iliorodheshwa pamoja na Ufilipino na Bangladesh katika marufuku hiyo iliyoafikiwa baada ya idadi kubwa ya wasafiri wa Kenya kupatikana na virusi hivyo. Watu kutoka au waliopitia Kenya siku 10 zilizopita hawataruhusiwa kuingia Uingereza, huku raia wa Uingereza na walio na haki ya makazi wakiruhusiwa kuingia baada ya kujitenga kwa siku 10 katika hoteli zilizoorodheshwa na serikali. Kila kitu ambacho unakifanya katika maisha yako, chukua pumziko, kwa sababu ukirudi utakuwa na nguvu na utapiga kasi vizuri, kwa kasi zaidi. Nachukua pumziko alafu narejea kwa muda usiokuwa mrefu. Karibu tena, hii ni Mizizi ya Habari. Kuna wagonjwa wapya wa korona 1851 baada ya Wizara ya Afya kuchunguza sampuli 9676 na kupata kiwango cha maambukizi 19.1%. Jumla ya visa sasa ni 136,893. Nairobi, Mombasa na Kiambu ni baadhi ya kaunti zilizoorodhesha maambukizi mengi. Kadhalika, wagonjwa 363 wamepona na kufikisha idadi ya waliopata afueni kuwa 93,430. Wagonjwa 19 wamefariki. Wote waliofariki kufikia sasa ni 2186. Tuchukueni tahadhari kabla ya hatari, manake korona inaua. Mtihani wa kitaifa wa sekondari unakumbwa na misukosuko kadhaa tangu uanze juma lililopita. Watahiniwa wawili kutoka Wamba, kaunti ya Samburu Mashariki, wamelazwa katika hospitali baada ya kujifungua salama. Watahiniwa hawa walilazimika kufanya mtihani katika hali hii.
Kufuatia maagizo ya Profesa Magoha kwamba wanafunzi wote na pamoja na wale ambao ni wajawazito, wagonjwa na walemavu watapewa matibabu maalum ili kuhakikisha wanafanya mtihani wa kitaifa bila shida yoyote.
Wasichana wawili kutoka Samburu ni baadhi ya wanafunzi wanaopata kufanya mtihani wao katika hospitali ya Wamba baada ya kujifungua salama. David Koech ambaye ni mkurugenzi wa elimu kaunti ya Samburu alithibitisha kisa hicho na kusema kwamba msichana mwingine kutoka mji wa Maralal ameshindwa kufanya mtihani baada ya kujifungua katika hospitali ya rufaa ya Maralal.
Generally, we started well with our KCSE in Samburu, except one or two maybe for girls who are expectant. There are two girls from Samburu East who were admitted at Wamba Hospital. They have delivered and they did their exams when they were in the hospital.
Mkurugenzi wa elimu wa Samburu ametoa wito kwa wazazi kuwaruhusu wasichana wajawazito kuja kufanya mtihani baada ya kujifungua. Koech pia alithibitisha kuwa hakuna udanganyifu wa mtihani katika kaunti ya Samburu kama katika kaunti zingine.
Girls who are going to the hospital waende wajifungue alafu warudi back wafanye mtihani. But so far so good, we have not had any challenge. We don't have any case of any irregularity so far, and we have become firm. The way our CS has really mentioned about the firmness, we are firm in Samburu, and we are going to ensure that we deliver a very, very credible exam.
Magoha pia alikuwa amebaini kuwa wale ambao hawataweza kufanya mtihani watalazimika kujiandikisha na kufanya mwaka unaofuata. Njoki Wanjiku, Runinga ya KU.
Marahaba, hatujapata habari gani kweli za michezo, sio? Ni kwa muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Karibu tena, ni wakati wa michezo na mpira ukidunda, tunajua unadunda dududu. Kipol Pogba. Aliyekuwa mchezaji wa Gor Mahia Joash Onyango ametoa tuzo ya mashabiki wa klabu ya Simba FC ya Tanzania ya kuwa mchezaji bora wa mwezi Machi. Onyango alijiunga na klabu ya Simba mwaka wa 2020 na akajizolea jumla ya kura 20,288 dhidi ya wapinzani wake Aishi Manula na Louis Miquissone ambao walimaliza kwa nafasi ya pili na tatu mtawalia. Onyango ambaye alikutwa na virusi vya korona na hatimaye kutoshiriki mechi dhidi ya kati ya Kenya na Togo atatia kibindoni shilingi 46,000 taslim. Mkufunzi wa KCB Zedekiah Zico Otieno ameelezea kutoridhishwa kwake na hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kusitisha kalenda ya spoti humu nchini kutokana na kuenea kwa wimbi la tatu la virusi vya korona. Zico ametaja hatua hiyo kuwa pigo kubwa katika ulingo wa michezo baada ya kukaa nje kwa takriban mwaka mmoja. Huenda ikaathiri maandalizi ya timu ya taifa wanapojiandaa kuchuana na Uganda mnamo Juni mwaka huu katika mechi ya kufuzu kombe la dunia makala ya Qatar. Huo ndio mwisho wa habari. Dakika chache ama sekunde chache kutoka sasa ni habari kutoka VOA Swahili ama tukipenda Sauti ya Amerika. Kufikia hapo tunasema shukran jaazlan kutazama Mizizi ya Habari. Mimi ni Labaan Shabaan, naye mtangazaji katika lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Alamsiki.